Uko tayari? Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Mzee Osman Bidu, First Chairman Somali Elders. Mimi ni mtu ambao niko na ngamia, nafuga ngamia na mbuzi na ng'ombe. Jana usiku mwendo wa saa 4 jambazi ya Samburu walituingilia boma, walimpiga ngamia, wameenda na ngamia kadhaa na wameua ngamia kadhaa. Hapo hapo waliua mtu mmoja mchungaji na walijeruhi watu mbili. Mimi nilikuwa nyumbani, nikamchukua gari pamoja na vijana kadhaa, tulikimbiza huko. Kufika katikati, walichukua ambush ndani ya barabara, walitupiga sisi watu 4, tulipata jeraha, kwa mmoja wao ni mimi. Kwa hivyo bahati mzuri ndugu mmoja ya KBR ndio alikuwa ndani ya gari hiyo, ndio alituokoa. Gari ilikuwa karibu watu kama 15, hata ingawa sijahesabu vizuri, lakini kiwango kama hiyo ndio iko ndani ya gari. Walimaliza gari tairi yote na engine nayo mimi nafikiri wamepata shida kwa sababu gari yalizimika dakika hiyo. Basi hapo ndio walitumagia risasi, ndio sisi tukapata jeraha. Kwa hivyo hiyo ndio jana alitokea. Mara ya kwanza wakati hao wanachukua ngamia ni saa 4, lakini wakati alitupiga ni saa 5. Barabara na mahali ngamia iko ni kitu kama kilomita 6. Kwa hivyo hawa saa hiyo si hatujaona kitu yote hawa wanabeba ngamia, hatujaona. Sisi alikuwa tulitoka nyumbani tu tukakimbiza. Sisi nasema tupite mbele ya ngamia, ndio alitushambulia, ndio sisi tulipata hiyo shida yote. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu tukufu, wako na askari ya kutosha na viongozi yetu yote iko. Hii kitu kutoka Kenya napata uhuru, shida ya ufugaji hivyo hivyo. President 6 amepitia hapo na yote uliona tu hii vitendo ambao anafanywa hapo. Na hii ni raia ya Kenya, si watu ambao wametoka mahali ingine. Na sijui ya nini serikali imekuwa radhi kwa hiyo taabu ambao community ingine anaumizwa, ya nini serikali anakubaliana naye. Hatujafurahia na tunaona kama serikali, udhaifu ya serikali hapo, udhaifu ya serikali ndio amefanya hiyo. Kwa hivyo serikali watafute mbinu ya kumaliza hii wahuni ambao wanamaliza kila wakati, analete shida ya kuua watu, kupora mali ya watu, umaskini mpaka kwa maka yote tunapata uhalifu wanatuletea hasara ambao haina hesabu. Kwa hivyo yangu ni hayo, na mimi naomba Kenya wako bunge ya kutosha, wako senate, wakae watafute mbinu ya kumaliza hiyo shida.
Mimi nimetoka hapa kijijini LMD. Majambazi hapa jirani ndo waliingililia hapo mifugo hapo kwa ngamia hapo Burat, mahali inaitwa Soi. Waliingia wakachukua ngamia, wakaua mtu mmoja na wakajeruhi mtoto mdogo. Hapo ndo sasa sisi tulitoka kutoka nyumbani kwenda kurescue hiyo watu. Tulipokuwa tunaelekea kule, wakaweka ambush kwa barabara, ndo wakatupata hapo kwa barabara, wakaamua kutufyatulia marisasi. Mimi nikapigwa hapo mguu hapa pia risasi ikanipiga hapa.
Hivyo ndio kulikuwa na tulikuwa watu wengi kwa hiyo gari, watu nne ndio tumepata jeraha. Kuna mwenzangu sasa yuko dieta. Next ni mimi ndo naenda nifanyiwe hii mguu, yani yazini mfupa ishikanishe juu risasi imevunja mfupa mguu na ikavunja mfupa. Yeah. Yeah, nilipigwa risasi nikiwa ndani ya gari tu. Yeah, tulikuwa na mzee Osman Bidu. Yes. Naomba serikali yani ichukulie hatua kwa hiyo maneno, kwa sababu si tujaenda kuchokoza mtu yote. Hao ndio wamekuja wamechukua mfugo pia tena wakatuwekea ambush kwa barabara, tulikuwa naenda kurescue wenye wameumia, wakatuwekea ambush kwa barabara, wakaamua kutufyatulia marisasi, wakaamua kutufyatulia risasi bila sisi kujua. Ai.
How comes always inakuwa ni valley of death? Because labda serikali watuambie the liters of blood ambayo wanahitaji so that we're going to donate it in wholesale as a community.
Very good.
Ama watueleze idadi ya wajane ya akina mama wanataka so that hii kitu mara moja tumalizane hii story. Mimi naona ukiangalia budget allocation ya security, it is too huge. The government heavily invested in modern equipment like drones na intelligence ambayo ukiangalia hesabu yao utashangaa. Lakini how comes every now and then in this world of Burat, in Isiolo County, we always mourn? If you look at the numbers of the widows and the orphans in this region because of senseless killing, you cannot imagine. Among the victims is the chairman of the Somali Council of Elders, and then we have an 11-year-old boy who has been injured in this attack. So we really don't understand what 11-year-old boy has to do with this kind of unreasonable attack. So ile kitu tunataka kuona kama jamii, kwa sababu hiyo ward wale wafugaji wanakaa huko ni jamii ya Wasomali. Is there any hidden motive to misplace the community from that ward, or is this a normal banditry? Kwa sababu every now and then we are so tired. Ukienda hapa kwa hizi makaburi ya Takwa, it is men and women ambaye wamejaza huko, not because of natural death, because of senseless killing. How comes in independent country like this, with a president democratically elected, how comes a few individuals terrorizing the entire community for all these years? So tunataka kuomba rais, hizo vifaa ambayo kila wakati tunaweka kwa bajeti ya national government isikuwe for ceremonial reasons. Lazima hizi vifaa ilinde mali ya wananchi na maisha ya wananchi.
Wametuumizia vijana sita, mmoja ni critical na mmoja alifariki na mali ilienda. Mpaka saa hii tunavyoongea, vijana wa KPR na wazee bado wako kwa kichaka. Na ni jambo ambalo ni leo tumejitokeza kuongea, lakini last week tulizika mwingine upande ya Gotu ambaye hata haki yake wala ule waliofanya kitu bado hatujajua. Na imekuwa ni mtindo baada sisi kupiga kelele kwa muda mrefu na tukaona hatusaidiki, tuliamua tunyamaze, lakini kunyamaza kwetu tunaona mambo inaendelea kuzidi. Mali yetu inaenda ikiisha, watu wetu ndio hii. Kila wakati uvamizi inapotendeka, kama watu 5, watu 6, watu 4 watakuwa wanaumia. Tuko na vijana kadhaa wa KPR saizi wako na chuma kwa miguu, wako ngapi? Wako manyumbani. Kwa hivyo ningeuliza Bwana CS Murkomen ya kwamba juzi wakati ya mwisho alikuwa Isiolo County, alisema ameweka mikakati ya kwamba area sub chief and area chiefs watakuwa wanatoa wahalifu wenye wako ndani yao, na hiyo wahalifu wamerudi katika hiyo manyata yao. Sisi tungependa katika hiyo level ya hali ya huko juu, tunataka Tunataka aongee na county commissioner wetu kwa sababu county commissioner wetu ni mzembe. County commissioner wetu hafanyi kazi vile inatakikana. Na he has overstayed kwa hii county, kwa sababu kama anafanya kazi leo hii tungekuwa tunaona action yenye inatoka katika administrative, lakini hakuna. County commandant mwenye ako hapa kila wakati ni ile PR stunt. Unapata kwamba kitu wanaelezwa wanajivuta. Nashukuru at least wale wenye pale JC wenye wako pale walikuwa pale katika pale na waliweza kusaidia, ndio mali mingi haikuweza kuenda. Tunataka kuona working relationship ya hao viongozi wetu ambayo ni security apparatus inafanya kazi, kwa sababu hii mali haingii ardhi ambayo sio Kenya. Hii mali inaingia katika kaunti ya Isiolo na hata si kaunti ya jirani. Na ni jambo ambalo linahuzunisha kwa sababu kila wakati jamii ikiwa inalia, na si jamii yenye inaenda kuvamia mtu, si jamii kila wakati inafanya from Burat, from Lango mpaka Marti hakukaliki. Watu sasa kila siku ni kukimbia. Kila wakati tunaambia serikali tupatie KPR. KPR iwezi kuchunga mali kila wakati, kwa sababu hakuna binadamu anaweza kuchunga kila kitu 24 hours every second mali. Kwa hivyo sisi tungependa serikali kuu yale yaliweza kufanya katika mlima wa Rift Valley hapa ifanyike.
Tunataka answer kutoka kwa government. Why Somali targeted in Isiolo? Tunataka jibu kutoka kwa ofisi ya rais na Murkomen. Kwa sababu hii kuna barabara hapa inaitwa a bloodshed iko hapa kwa hii njia ambayo tumesika watu wengi, kila asubuhi tunasika. Tukatoka kama mwezi 6 tukahama pande hii, tukasikia kuna hii njia mali inapita hii njia, hatujasikia kuna jambazi inapita hii njia. Last Saturday ndio mali yetu ilitoka pande hii ikakuja Buradwan. Kufika Saturday ndio mali iliingia, Sunday tukabaka na amani. Kufika Tuesday ikasemekana kuna wahalifu walionekana na serikali inajua. Kwa hiyo muda yote hatujaisikia kuna wahalifu wanakuwa wanaonekana. Why, kwa nini wakati mali yetu imefika wahalifu ikaonekana? Na kwa nini hatukuchukua muda jana damu ikamwagika? Mimi tunaona kama jamii ya Somali kuna vile sisi hatutakikani ndani ya Isiolo. Na sisi hatuko tayari kutoka ndani ya Isiolo. Liwe liwalo, tuko tayari kutetea haki yetu kama jamii ya Somali. Jambo lingine, kwa nini mwizi kutoka jamii ambaye tunaungana na wao kutoka Kipsing, Oldonyiro wanakuja kupora hapa? Kwa sababu hapa imekuwa ni supermarket yao. Wanakuja kushukua, anaua na anarudi nayo kwao. Mwizi anajulikana, mali anatoka, babake anajulikana, mali anatoka, wako na chief, wako na MCA. Kwa nini mali inapelekwa pale na hairudi? Lakini ukijaribu kushukua moja yao, hata ya wizi ipotee ingie kwa mali yako, tutalipa. Kama sisi jamii 2023 ama 24 na mimi 2023 kuna mali ilipotea mbuzi 12, tulilipishwa mbuzi mbili mbili kama jamii na tukalipa. Wao ikiingia kwao ni kama imeingia kaburi. Hiyo ni kumaanisha serikali ndio iko nyuma ya watu. Sisi hatuko tayari. Jambo lingine, sisi kama jamii ya Wasomali ni kama hatuna viongozi. Hatuna kutoka, tukisema kiongozi kutoka kwa rais mpaka chini, hatuna. Kwa sababu kama tuko naye hatukuwa tunasika generation. Kama jana karibu tupoteshe vijana karibu 8. Mmoja tayari ameaga dunia. Kila siku sisi tulikuwa tunalia. Tukilia tunalilia nani? Kwa sababu tumelia, tumechoka. Kila mwaka ni huzuni kwetu. Hii mzee jana aligongwa ni babangu. Mzee miaka 81. Amefanyia mtu nini ndio anagongwa? Amekosea nini? Ni mali yake analinda, lakini kujua mali yake anauawa. Tumekosa, hatuna haki. Nataka ombi langu inaenda kwa Murkomen. Na si tafadhali. Nampatia kama mzee tena, mimi kama Msomali. Nampea 7 days.
Mbuzi ya chief yetu area ilienda na haijairudi mpaka wa leo. Abdi kijana yetu ambaye anategemea mbuzi peke yake, saa hii leo amefanya kijana kwenda kuombaomba, na kijana alikuwa analisha mali yake, anaitwa Abdi Duro, hajakosea mtu, lakini leo kijana leo anajitafutia kwa kutafuta mali yake, yeye alikuwa analisha naye watoto wake, anasomesha naye, leo hana. Ikawa leo hiyo mbuzi, hiyo kijana anaitwa Abdi Safia Rashid, leo wanaenda wanaomba county commissioner, unaomba mali yako ambaye mwanaume mwingine mwenzako ako naye, unaenda naambia tafadhali. Hii kitu ni uchungu. Tunaomba serikali tafadhali, hizo mbuzi zote zirudi, plus hizo ngamia leo zimeenda. Kama haitarudi, mimi msemo wangu ni hiyo tu. Kama haitarudi zote pamoja within 7 days, hiyo kama Murkomen hata kuja kutatua, we are ready to everything. Mimi yangu ni hayo tu naongeza.
Sawa. Kwa jina naitwa Fatuma Bugudo. Mimi ni waishi ya Isiolo, mimi nimesaliwa Isiolo nilikuwa mama hivi. Ya kwamba zamani sisi waishi ya Longupito, acha mambo ya Kipsin wala Mlango. Si tumefahamiwa tu na Samburu, tukatolewa kwa ardhi tukaletwa hapa Milango. Na Milango saa kwa saa hii sisi tuishi. Wengi wetu ni yatima. Watoto wana baba, watoto wana mali, wengine wao wana mama. Kama saa hii mtoto amepigwa risasi, nyinyi mwenyewe mkiona muona. Ni mtoto wa mwaka 12. Si mtoto wa kuchunga, hakuenda msituni kuchunga, alipigwa ndani ya boma. Boma yake. Ameenda kunywa maziwa kwa vile leo ni miktam. Kwa hivyo kama serikali yako haja na sisi, na sisi ni wananchi hawa. Sisi tunaongea kwa uchungu sana. Kitu si kitu ya siku moja wala siku mbili wala siku tatu. Kila siku tunateta hivyo, sijui mlalamishi yetu anaenda wapi. Sisi tumeshinda kujua inaenda wapi. Hakuna mtu anatusikia. Hakuna sauti yetu inafika mahali. Hii sauti ifikishwe mahali, serikali achukue hatua, ajue sisi ni wananchi, akuje sisi mahali sisi tunaishi, aweke amani. Kwa vile wale wanatumaliza ni binadamu kama sisi. Si mnyama. Mali inachukuliwa iingie ardhi, iendi binguni, ni binadamu ndio anabeba na inajulikana inaingia wapi. Serikali ikitaka kuchukua hatua ni kitu dakika moja kwao. Kwa hivyo sisi na wale wananchi hapa tujui mahali ya kwenda. Watoto wetu tumekosa kitu ya kulisha naye. Sisi watoto wana kazi, ile nyingine wamebaki, ile nyingine yatima. Kama uko na kijana sasa, kijana wako ni kiete, ni kitu gani anaenda kufanyia, anakaa nyumbani. Ni uchungu sana. Kwa hivyo tafadhali sana serikali, mimi sijui kusema fulani na fulani, lakini serikali tafadhali utusaidie kuja tatua hii maneno, tupate mali ya kuishi. Kwa vile tumekosa kuishi, tumeshinda kulala, tumeshinda kuchunga. Sisi ni wafugaji, hatuna mali nyingine, hatuna shamba. Hiyo mali yetu inaenda usiku na mchana. Watoto tumekosa kitu ya kulelea naye, baba wao ameuawa na Samburu, si wengine. Unaona? Kwa hivyo serikali akuje atatue hii maneno. Kama sio hivyo, hata sisi mwenyewe tuko na uchungu sana ya kusema mengi. Tafadhali sana. Unasikia? Sisi pekee yetu bora tunauawa kwa hii odi. Sisi pekee yetu bora mali yetu inaenda. Sisi pekee yetu bora tunakosa bwana. Kila siku inauawa. Kwa nini? Ni mali yetu tunachunga, sisi tujaenda kuiba mali ya watu. Hakuna kijana yetu mmoja ametoka hapa kwenda kuchukua mali ya Samburu wala ya Turkana. Unasikia? Sisi ni yetu tu tunachunga kwa bomu. Bora sisi tunakosa kila siku amani. Kwani sisi wananchi, serikali hatujali? Kwa hivyo serikali achukue hatua, akuje atatue maneno. Asanteni kiazio tunaongea.